Upatanisho International Church, the Castle of Lord and the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami namshukuru Mungu kwa jina naitwa Nehemia Abrahamu Kaaya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama mlivyoona vitendo vilivyofanyika hapa, mimi ni mtendakazi wa mahali hapa, namshukuru Mungu kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Shuhuda wangu ni nitausema kwa mafumbo kidogo, ila nabii anajua hiyo issue ilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Hiyo issue anajua ilivyo, kwa hiyo Mungu ndiye alitenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Iko hivi, mimi namshukuru Mungu wa madhabahu hii, maana nilikuwa na watu kadhaa tunadai fedha mahali kama milioni 6 hivi, lakini yule mtu tuliyekuwa tunamdai kama milioni 6, yeye akawa ameondoa sifuri moja kwenye milioni 6, ikawa laki 6. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa nimekuja hapo madhabahuni kabla sijachukua hatua ya kufuatilia hiyo fedha, lakini nikiwa na wenzangu mimi nikapata tu ile mwongozo wa hapa kwamba tuombe. Baada ya kushirikisha mtumishi akaniombea kuhusu hizo fedha ili nizipate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni fedha ambayo tulitakiwa tugawane kama tulivyokuwa idadi tuliokuwa. Kwa upande wangu mimi nilikuwa nichukue kama milioni 2. Ninamshukuru Mungu wa madhabahu hii, maana nilipata maelekezo ya maombi na mtumishi akawa ananiombea kwa viwango vya juu kabisa. Zile fedha mimi peke yangu nilipata ile sehemu yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nilipata ile sehemu yangu ambayo ilikuwa ni mgao wangu mimi, lakini tunavyoongea hivi wenzangu hawajapata hata senti 5, na ni kitu cha miaka tuseme kama miaka inaenda miaka 8 sasa. Mimi siwezi kusema ni ujuaji wangu mimi. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii, na ushuhuda huu ukujenge wewe ambaye una tatizo gumu, maana kupitia madhabahu hii utapenya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru sana nabii, maana aliniombea na nikapata zile fedha, ingawaje hakunilipa kwa wakati mmoja, lakini nilipata haki yangu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi, nilipata ile fedha yote, ingawaje alikuwa ananilipa mara 50, mara laki 2, lakini ilikuja.
Amina.
Jamani.
Wenzangu kama nilivyokuwa nakuelekeza hapa, hajapata hata shilingi moja wenzangu. Lakini mimi nasifu sana madhabahu hii, maana ndio iliyoniwezesha nikapata hiyo haki yangu.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba ninawachosha, ila jinsi Mungu anavyofanya na anavyokutendea ni vyema ukafafanua ili iwe msaada kwa mwingine. Yule bwana ambaye tulikuwa tunamdai zile fedha akawa amesema ni laki 6, alieleza eleza watu wengi sana hata ikanifikia kwamba ni laki 6. Lakini nikawa mimi nimerudi madhabahuni kueleza nabii hapa. Nabii akaomba, kuomba kweli ikabidi tukaitana wale watu ambao wote tulikuwa tunamdai yule bwana. Lakini cha kushangaza katika maombi yale, yule bwana akaja akakiri yeye tunamdai milioni 7, sio 6 tena.
Amen.
Na nikarudisha tena madhabahuni kwamba yule bwana amesema ni milioni 7, lakini mimi nilisimama mimi peke yangu nikamwambia sio milioni 7, ni milioni 6.
Amina.
Kwa hiyo hiyo moja wewe baki nayo, Uliyedhani ni ya kwetu, we baki nayo, ile iliyo halali yetu tuipate. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo katika ushuhuda wa mwanzo nilisahau kufafanua hapo, maana wengi watajiuliza ilikuwaje kwenye ile 600,000. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alikuja akasema ni milioni 7, lakini na sisi tukasema hapana, ile iliyo halali yetu ni 6. Kwa hiyo namshukuru Mungu, maana baada ya kurudi madhabahuni hapa mtumishi akafanya maombi, yale maombi yakawa sasa yamenipatia mimi haki yangu na wenzangu wanadai hadi leo. Mimi ninamrudishia sifa na utukufu Bwana Yesu wa mahali hapa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Shangilia Yesu.